What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Action. Bana, of course ni siku nyingine nzuri sana ndani ya Manara TV. Hii ni trending za kibabe. By the way, we are back. Mambo ni mengi. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo wananiita baba na wanangu kabisa hapa ndani ya mjengo. Actually nimewamisi sana. Oh, Tiger.
Oi.
Kinyamwezi.
Yes, kama kawa. Yeah, Hope Tiger TZ kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa kwenye kipindi namba 1 Tanzania, East Africa, Africa na duniani kote.
Tanzania.
Trending za kibabe.
All right.
Noma sana, nyuma ya kamera mnyama mkali Munix. Lakini tupo na mrembo hapa.
Mimi naitwa Miss Dili, Queen of Jungle. Hii ni trending za kibabe kupitia Manara TV.
Yep.
Tunakutana hapa kila Jumatatu hadi Ijumaa 2 kamili usiku.
Yeah.
Ndio nimeenda Kilimanjaro nikajua hilo Miss Jango umeiacha.
Bana tumepoa kutoka wapi Janjizi?
Kumbe bado. Yeah, of course jamaa ni mnyama mkali sana, anaitwa Sharo Baro wa Instagram, lakini ana maduka yake ambayo anaitwa Sharo Outfits. Jamaa ana maduka mawili bwana. Duka la kwanza linapatikana pale Sinzamori, lakini duka la pili linapatikana pale Magomeni Kanisani. Ukifika pale bango ni kubwa. Ukitaka nguo zote za Kinyamwezi, unataka kupoa kama Tiger TZ, Janjis pamoja na Miss D, utafika pale kwa ajili ya wadada pia hiyo.
Yep.
Sharo Ladies, ipo pale kwa ajili yenu. So cha kufanya fika sehemu hizo hapo, alafu unapoa wakubwa, watoto, vijana, wazee, yani makamu yote sisi tumefiti na actual mambo ni mazuri.
Yep.
Bwana Miss D,
Yes.
Tuko wapi hapa?
naona
Makochi makali nini? Tuko wapi hapa?
Hapa bwana, si GSM.
umekaa kama uko ni aje?
Tupo GSM Home. Hawa ni wauzaji wa bidhaa nzuri, furniture nzuri. Kuna masofa, kuna vitanda, kuna furniture za ofisini, kuna meza, viti, ni vitu vizuri. Yaani sio vile mtu unanunua sofa siku mbili zimechanika au zinaanza kubonyea.
Yeah.
All right.
GSM wana mambo haya. Hawa watu bwana wanapatikana floor namba 3. Ukifika hapa unakuta vitu vyote. As you can see, sisi tumekaa hivi kupitia GSM Home.
Kinyamwezi kabisa.
Fanya haraka uwahi kwa sababu GSM Home.
Ji nini? JSM nini? Umesikia JMM. Dogo hakuna meno nini?
Yes.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo tutakuja kukupa story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Tanzania.
Yes.
Usiondoke.
All right.
Alright, we're back again. Hope Tiger TZ, Miss D pamoja na Janjizi.
Yes.
Mbona umepoa leo, kuna nini?
All right.
Sijapoa ndo. Leo si mmenikalisha kati. Siku zote si tunakaa watu wawili.
Leo kuna story. Leo kuna story mbili kama kawaida, si ndio? Story namba 2 na story namba 1 katika upande wa Tanzania.
Yo.
Story namba 2 bana. Miss D, kuna jambo gani huko duniani?
Story namba 2.
Eti duniani tena huko Tanzania.
Tanzania.
Kwani Tanzania sio duniani?
Sisi duniani tumeitenga kivyake huko, ni story za Unyamwezini ambapo ni segment ya 3 kabisa kule.
Yes.
Kuna jambo gani Tanzania?
Story namba 2 ni kuhusiana na Zuchu pamoja na manager yake ambaye anajulikana kwa jina la Doris.
Yep.
Huyu bwana Doris kwenye account yake, huyu dada.
Huyu bwana tena.
Huyu dada bwana kwenye account yake ya Instagram aliweka kwenye bio yake pale, aliweka ni manager wa Zuchu, lakini jana ameitoa ile bio. Lakini pia kitu ambacho watu wengi kimewashangaza ni baada ya Zuchu kwenda kwenye tuzo za Trace Awards kutokuwa na manager yake, kwa sababu nilienda Mtwara kwenye Wasafi Festival, huwa anaenda naye sehemu yoyote ile.
Rwanda huko.
Of course pia ni rafiki wake wa karibu sana, yani kitambo hiyo back to back.
Ni rafiki yake wa karibu, ukiachana na manager, yes, ni rafiki yake wa karibu. Sehemu yoyote ambayo utamwona Zuchu, basi Doris yupo nyuma yake. Ukiachana na umanager ule, sijui kama anavyosema Janjiz, ni watu wa karibu muda mrefu sana. Sasa hii imeleta utata kwa watu wengi, vipi imekuwaje? Na hii vipi ku unfollow na mtu kutoa bio mtu ambaye anamtambulisha ni manager mtu fulani, unahisi kuna kitu gani? Kuna ugomvi au ni mtu tu anaamua kutoa?
Sema huu mchongo mbona kama umekaa kimchongo? Yaani ni story ambayo ipo, lakini unajua panapokuwa na makali au labda ni heshima amempa, kwa sababu ukiangalia Doris ameweka kwanza account private, so kwa wale ambao hawajamfollow huwezi kuona chochote pale.
Yes. Yes, yeah.
Au huenda kama kuna watu wamemfollow huko wanaona vizuri kitu ambacho kipo. Bahati mbaya au bahati sijui ni aje, mimi sikumfollow. Kwa hiyo kitu ambacho ni kipo ni kwamba yeye amemunfollow Zuchu, au sio? Lakini pia kwenye bio pale ameondoa ile ambayo ilikuwa inamtambulisha kwamba ni manager wa Zuchu, lakini Ukija kwa Zuchu mwenyewe sasa, Chuchu, yeye bado hajamunfollow.
Yes.
Bado inaonekana kabisa pale amemfollow na hajaongea chochote. Kwa hiyo vipi, labda amemtengenezea tension apate followers kwa sababu account kaweka private. Then ametoa tu bio na vitu vingine kama hivyo na story inaendelea ku trend mitandaoni. Tiger.
Mimi nahisi kutakuwa na utofauti kwa sababu kwanza Doris ni mtu ambaye sio mtu wa mambo yani attention, sio kiki na nini na nini.
Mitandao, yes.
Kwa hiyo ukiona mpaka hapo amefuta, amemunfollow Zuchu, hapo tunaelewa kabisa kwamba aliyemwanza ni nani. Yaani huenda labda Zuchu ndo ameanza kumkorofisha Doris, ndo maana amefikia katika hatua hiyo. Sasa mimi naomba tu kwamba waelewane kwa sababu tunajua Zuchu ametoka wapi, na kwenye mafanikio ya mwanamuziki yoyote yule lazima nyuma kuna mtu,
Yeah, of course.
Yes.
na huyo mtu ni nani? Manager. Kwa hiyo Zuchu kuna namna amesaidiwa sana kimawazo kutoka kwa Doris. Kwa hiyo naona inabidi wakae waelewane, kwa sababu ukitazama safari ya Zuchu imekuwa na inavutia watu wengi.
Yes.
Sasa hii ya Zuchu aliyofanya ni appreciation kwamba sawa labda kuna ugomvi lakini bado hajamunfollow au tunaiwekaje technical?
Sasa hapo labda huenda labda Zuchu ndo ana makosa kwa labda katika hichi wakati wa kuomba msamaha au kurudisha mambo sawa.
Yeah.
Yeah, tutaona kama wanaweza kupatana au
Au ni kiki ya wimbo ambao unatoka kesho?
No, of course hilo nao ni jambo maana
no, unajua mi siamini kwamba hiyo inaweza, tumezoea anaweza anafanya kiki na Mondi na nani, sasa hivi kweli kwa Doris kweli jamani.
Yes,
sasa unabadilisha upepo share. Waje kuangalia vitu gani kama vitabadilika itakuwa nzuri kwa sababu ukiangalia pia of course amesha tease nyimbo ambayo inaenda kutoka, lakini ukiangalia sasa hivi trend yake ya Mondi ni kama watu wanaenda kuizoea.
Yes.
Sasa ili kubadilisha upepo na vitu viwe tofauti, huenda tukaweka kitu kizuri kama hichi afu tuone itakuwaje.
Tunaenda sehemu nyingine.
Lakini pia wasanii kukorofishana na mamanager ni kawaida of course, yani mnaweza mkakorofishana mkaelewana hivyo, lakini kama kuna misunderstanding yoyote ipo pale, mimi naomba tu waelewane, mengine yaendelee.
Ni kawaida, eh. Yes, kawaida.
Mambo yasiwe mengi.
Yeah.
Yes.
Of course hapo hapo kwa Zuchu, nyimbo anasema anaiachia kesho of course, inaitwa Shika, ametoa teaser fulani hivi ana dance na vitu vingine.
Anaiachia.
Kwamba umepata bahati ya kuitazama, mna comment gani juu ya nyimbo ile? Inaenda kuwa hit song, inaenda kufanyaje mtaani kutokana na kile ambacho amekitizi tu pale.
Hit huwezi kuitabiri, yani kuna ngoma mtu anaweza katizu ukasema oh, hii hapo itakuja kuwa hit.
Yes.
Na isiwe hit. Kuna ngoma mtu anaweza katizu kwa mbona ya kawaida afu baadaye ikaja kuwa hit. Kwa mimi nisitabiri chochote, lakini wote mnafahamu kwamba Zuchu akiachia dude, yani hivi karibuni hajawahi kuachia ngoma afu ikaelea elea, yani lazima iende.
Kelele.
Kwa hiyo mimi kwa kutumia kigezo hicho naiona mbali.
Sema kwa style ambayo wanaitumia sasa hivi, of course ni mapiano fulani, lakini pia ni mapiano ambalo yani unajua ukishaweka ngoma afu ukaanza kuwatag wana ile nini vitu vinakuwa katika utofauti, huenda ikafanya vizuri sana kwa sababu yani ni ndogo tu ile udogo wake ambaye ameiachia dakika kadhaa. Kuna kitu tayari wewe mwenyewe ukiisikiliza, kwa wale wanaopenda maklabu kama kina Tiger, kuna kitu ambacho wataenda kukienjoy sana.
Yes.
Lakini of course hapo hapo kwa Zuchu, nimeona Amber Lulu amesema anakikua, anatamani kuwa kama Zuchu. Anamuinspire sana, ni mdada ambaye anafanya vizuri sana na anampenda ile. Unajua ile. Ni mara chache sana kuona wasanii wa kike wanaingia kwenye engo hizi, wanasifiana hivyo, mtu kama huyo anatamani kuwa, yani kuna kitu gani hapo?
Yaani akiwa mkubwa. Amber Lulu.
Sio mkubwa hivyo sasa, labda mkubwa kimuziki na vitu vingine. Yani mafanikio ambayo anapitia Zuchu anatamani ku
No, Amber Lulu kasema akiwa mkubwa, yani akiwa mkubwa anataka kuwa kama Zuchu.
Sasa kwa ni mkubwa wa umri au mkubwa kimuziki?
Nauliza sasa hivi ni mdogo au wa umri, kamaanisha umri.
Eti Tiger, hiyo ni umri au ni muziki?
Ila imemaanisha yani akiwa mkubwa.
Yeah, hiyo
Mfano kama mimi naweza nikasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Tiger. Yaani namaanisha hapa mimi ni mdogo. Nikishakuwa mkubwa sasa. Na ndio kitu ambacho kimeleta mjadala. Nahisi hadi Juma Lokole aliiposti akawa anasema ukubwa tena, yeye anauliza.
Hivi kwa mfano Baba Levo akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Diamond.
yani, hiyo ni sawa, yeye amejichukulia ni mdogo lakini anatamani kuwa kama fulani.
Haiwezekani bwana. Hasa Baba Levo.
And sasa ndo nataka tujue ni mtu akiongea hiyo kauli mara nyingi ni kwenye umri au ni kwenye mafanikio?
No, mwanzoni kabisa tulijua kwa kupitia umri, lakini kwa sasa mtu akielezea hivyo tunaelewa kwamba yeye ana uwezo mdogo labda, lakini anatamani kufika katika level fulani. Yaani tusichukulie kama lilivyo lile neno, yaani tuelewe kwamba Amber Lulu anatamani siku moja afike katika level ya Zuchu na kimaisha, kimuziki hivyo.
Hasa akiwa mkubwa mkubwa wapi jamani?
Yes, baada ya hapo story namba 1 bana, Gen Z zinasemaje?
Bwana, story namba 1 ni story ambayo inawahusu Chege Temba pamoja na Nature. Of course ni story ambayo kidogo imeibua maneno sana mitandaoni pale ambapo Ni kundi ambalo tulikuwa tunalijua mwanzoni walikuwa kuna TMK nini wanaume family, lakini sasa hivi wamekuja wamejiunga na fahamika kama TMS.
TMK, yes.
Hapo unamaanisha Chege, Temba pamoja na Nature. So siku ya jana rasmi wameachia ngoma yao, lakini ndani humo wameshirikisha pia Sele Mbosso.
Okay. Mbosso.
Ngoma inaitwa Leo Ndio Leo. Sasa nataka of course ni mapiano fulani vikali sana, lakini pia kwa mara ya kwanza kutokana na story ambazo zipo ni kwamba Juma Nature ataungana na wenzake kwenye Wasafi Festival ambayo inafuata.
Hiyo ni ya mapiano.
And this weekend tunaamini kwamba ni Kahama.
Yes.
Kwa hiyo watu kuna kitu wanaenda kukipokea. Kwa namna yenu hii collaboration ya Juma Nature, Chege, Temba, baadaye kaja collab hapo na Selemani, mnaiona wapi ngoma?
Yeah.
Kuna watu Watanzania wengi sana waga wanatamani kusikiliza au kutazama performance za wanamuziki wa zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watakapoenda Wasafi Festival hiyo ya Kahama, kiukweli watakuwa wametibu kiu ya wengi, na katika hiyo mikoa huko Shinyanga huko ndo sehemu ambapo wasanii wa zamani yani wakienda kule
Mm. Mm.
Wanakubalika sana.
wanakubalika sana.
Mm.
Ukileta msanii wa zamani da wanaweza vipi, lakini kule mkoani kuna namna fulani hivi wanapewa hadhi. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii hata washachukua hizo title kwamba wewe mkoani ana jina huyo, kama kina Best Nasso.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini Kahama kuna kitu kikubwa sana watakifanya. Mtu kama Juma Nature mara ya mwisho kumuona akiperform sijui ni lini, lakini naamini kuna kitu kikubwa sana yani watakipeleka kule.
Lakini mbali Miss D ongezea kabla sijaongezea.
Yes, lakini pia Chege aliwahi kuenda kwenye Wasafi Festival lakini hakuwa na hiyo timu yake.
Mm. Mm.
Na alikuwa pamoja na Temba tu.
Naamini Temba, eh? Yes. Kuna Wasafi moja alikuwa peke yake.
Kuna Wasafi moja ilikuwa peke yake, lakini always mara nyingi inakuwa ni yupo na Temba.
Alikuwa peke yake. Kwa hiyo Kahama ni timu ya watu watatu ambao wametimia.
Mm.
Kuna nyimbo nyingi sana ambao wamewahi kuzifanya nyuma.
Mm.
Wakiperform wakiwa watatu itakuwa nzuri zaidi tofauti akiwa mmoja au wawili.
Mm.
Kwa hiyo nategemea kuona kitu kikubwa sana akifanya, na kama alivyosema Tiger, Shinyanga, Kahama ni sehemu ambayo watu wanakubali sana muziki wa zamani.
Mm.
Yaani wanaamini ni muziki ambao ulikuwa unaimbwa, yani kuna zile feelings mtu unakuwa unasikia. Kwa hiyo kuna kitu utaenda kukiona.
Lakini kikubwa pia Juma Nature jana alijibu kuhusiana na ile kesi, kama mna kumbukumbu, alizungumzia kwamba Wasafi Festival mambo ya 500,000 nini, kwa hiyo yeye hawezi kwenda kwenye show ndogo kama hizo. Alafu inawezekanaje sasa hivi amejiunga na Chege na hiyo. Lakini majibu yake ni alisema kwamba akaunti yake aliyoposti hajui na hajui hata nini kilitokea. Je, ni engo ya kujitetea au ni kwamba ameona upepo upo ndio maana sasa hivi anafanya hivi?
Labda wamerudi chini wakamuongezea labda hicho kiasi ambacho alikuwa anakipinga, sasa hivi amemuongezea dau na yuko tayari, kwa sababu siamini kama kweli alikuwa analalamika kuhusiana na malipo madogo. Sasa hivi tena wamerudi kwa gia ile ile.
Mm. Mm.
Sidhani kama atakuwa nani, itakuwa labda amemuongezea.
Mm.
Lakini pia huenda pia akaunti yake hakuwa naye, kwa sababu kuna watu wengi washawahi kulalamika akaunti zao zinapostiwa vitu sio wao.
Mm.
Kuna siku Baba Levo aliwahi kuposti
Ya, hao wana nani?
Black hiyo kama giza.
vitu watu vipi vipi vipi, kumbe sio yeye.
Mm.
Yes. Kwa hiyo vyote vinawezekana, kaongezewa mpunga au pia akuposti yeye.
Yes, chochote cha kumalizia hapo kabla hatuja
Cha kumalizia ni kwamba tuende tukasikilize pia goma hilo hapo, vitu ni vingi sana. Lakini kikubwa pia
Tukasikize wapi sasa? Yaani hapa hapa YouTube watupige copyright au?
waingie wa search
Shehe, shehe vipi?
Yeah.
TMC hapo wakasikilize na vitu vingine vitakuwa vizuri sana.
Kuna Selemani mule Mbosso.
Lakini kuna bonus story kutoka Bongo bwana, leo tunajua of course vita mitandaoni ni kuhusiana na Makonda. Bwana Makonda amerudi tena, amerudi katika namna ya ukubwa, watu wamepokea.
Makonda, yes. Amerudi mzigoni.
Ni katibu mwenezi chama cha CCM. Najua Tiger wewe ni CCM. Kwa hiyo utatupa kidogo feedback, imekuwaje, imempokeaje bwana Makonda?
Kada huko. Kuna kadi.
Amepokelewa pale makao makuu ya CCM, Lumumba pale of
Mm. Mm.
Yes.
course. Yeah, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana.
Yes.
Mm.
Lakini ambacho nakumbuka zaidi katika speech yake, ameongea mambo mengi, lakini nakumbuka amemshukuru Mungu
Yes, ameongea vitu vingi.
Mm.
pamoja na Rais Samia ambaye pia ni mwenyekiti
Mm.
Yes.
wa Chama cha Mapinduzi. Yeah, kiukweli amepokelewa.
Mbona unaongea kuna tabasamu?
Au si babake mdogo?
Naweza nikapata uteuzi. Naweza nikapata uteuzi. Kwa hiyo kiukweli amepokelewa kwa mapokezi makubwa, inamaanisha kwamba kuna namna Watanzania wengi walimmiss.
Mm.
Yes.
Yaani ukicheki boda boda wale. Alafu unajua katika kitu ambacho kimefanya watu wengi wapende ni alivyokuja pale Lumumba na boda.
Mm.
Nakuja na boda, yes.
Mm.
Na boda, umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ameonyesha kwamba anathamini watu wa boda boda. Ingekuwa ni tofauti sana kwa mfano labda amekuja na ma V8 sijui manini.
Magari, msafara ule mrefu.
Sasa ameamua kuishi maisha ya watu wa chini, ya vijana, ambao vijana kila siku mnalaumiwa, vijana sio hivi, sio vijana, vijana hivi.
Yes.
Kwa kuna namna
Miss D, unaiona wapi safari ya Makonda katika mfumo huu mpya?
Mbona nichonganisha tena na hizo safari?
au anatembelea boda boda tu mimi.
Kwanza nikiongezea kwa Optega, pia amewashukuru watu ambao walikuwa wanatamani arudi tena, kwa sababu amesema alikuwa anafuatilia, alikuwa anaona watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Makonda. Kwa hiyo amerudi, lakini pia ameongea hana bifu na mtu yoyote.
Na atolipiza kisasi.
Na hatolipiza kisasi. Yaani hana bifu na hatolipiza kisasi. Lakini pia amesema ukienda kwa njia ya Mungu na yeye ataenda kwa njia ya Mungu. Ukienda kwa njia zingine na yeye atapita humo humo. Watu wanasema mbona kazi imeanza mapema?
Kwa dawa ya moto ni moto. Yaani tunasema vovote vile ambavyo nyewe mtaenda na mimi ndo kama Mondi anavyosema.
Yes. Yaani yeye popote anapita, yes. Yes.
Bwana, shughuli nzito.
Inategemea utapitaje. Ukipita jinsi njia za panya na yeye anakufuata.
Bana, tuende kwa short break baada ya hapo.
Njia niuliza safari ya Makonda.
Malizia mamangu, maana
Safari ya Makonda naiona mbali kwa sababu ni mtu ambaye kabla hajachaguliwa kuwa katibu alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni watu wengi nimewahi kuona comment wanamuhitaji arudi tena. Ukiona watu wanakuhitaji sehemu fulani ambao uliwahi kuwa zamani, ujue una vitu ambavyo umewahi kuvifanya na wanavimisi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akiwa kwenye uongozi anasimama kama kiongozi, anajali watu, anasikiliza, lakini pia anasimama kwenye msingi ambao viongozi wanatakiwa kusimama. Yes. Kwa hiyo atafika mbali mbali na zaidi. Makonda, hongera. Sitaki uchaguzi ndugu zangu.
Haya, ngoja tupige makofi tukusupport, tukusupport.
Yes, tuende kwa short break. Tutaendelea kupiga makofi hapa nyuma ya kamera. Yes. Yes, we back again, Hope Tech TZ Miss D, yeah, ndani ya trending za kibabe
It's the year.
Alright.
pamoja na Janjizi. Aha, Burna Boy.
Mm.
Nyamwezi kutoka Nigeria kule.
Yes.
Sasa hapa ni wapi duniani? Mbona hata
East Africa, East Africa. Au siku hizi Burna Boy ni msanii wa nje.
Ah, bwana boy amesha
Yes.
Stories za Africa, I told them, album moja kali sana.
ametupeleka mputa sana. Mm. Mm.
Aha, imefikisha bana streams milioni 200 Spotify.
Oh.
Umeona ni hatua kubwa sana na Burna Boy ameendelea kuandika historia yake kwamba miongoni mwa wasanii wa Afrika ambao kiukweli album zao zimepokelewa kwa ukubwa sana katika platform mbalimbali.
Mm.
Hasa Spotify kwa sababu wenzetu wako mbele zaidi, yani wao hawapo YouTube sana, wapo huku huku na huku.
Mm.
Mnapoona data kama hizi, nyie kwenu mnajifunza kitu gani? Nyie kama watangazaji mkipata fursa sasa, yani wewe waite wasanii wa Bongo hapa.
Mm.
Yeah, waelekeze wafanye nini na wenyewe wapate streams kama hizi milioni 200.
Kupitia Spotify.
Yeah.
Okay.
Of course kupenya, kujibrand na vitu vingine. Of course nimeona pia mtu kama Diamond, juzi kuna story ambayo nimekutana nayo mtandaoni kwamba Marekani kulikuwa kuna klabu tatu tofauti zilikuwa zinapiga nyimbo wa Shuu. Yaani bila ile kushindikizwa yani.
Yeah, Roma ndo alisema hivyo.
Watu wameingia huko na wamekuta vitu vinaingia. Kwa hiyo unaona kabisa ni mpenyezo ambao utatufikisha mbali, lakini kikubwa ni kwamba tutoe ngoma kali, tuwekeze, tutoe kibunda, alafu tutafute connection ya sehemu za nje, kwa sababu unaweza kutoa ngoma kali lakini bila kupata connection ya kuzipenyeza watu wazisikilize vizuri. Kuna hapo tunaongelea issue ya branding. Kwa hiyo tufanye hivyo, tuwekeze huko, tutafika mbali.
Lakini pia mashabiki tujitahidi kutumia mitandao mingine kwa sababu mimi naona kama wabongo tumezoea YouTube, yani YouTube ndio tunaona tumemaliza kila kitu.
Hilo nalo janga hilo.
Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze mitandao mingine pia kwa support wasanii wetu. Kwa sababu kama Burna Boy, watu wa kufikisha stream ni,
200,
200 M.
yes, ni watu tayari wamezoea kupitia mtandao wa Spotify.
milioni 200.
Ya, lakini kwa wabongo imekuwa tofauti, yani YouTube tumemaliza kila kitu. Hata kwa wasanii wetu, yani washazoea kwamba hata wao mashindano yao wanatumia sana kupitia YouTube. Utakuta mtu anasema na amepata sijui viewers milioni ngapi kwa masaa mangapi, mtandao wa YouTube peke yake. Hatujawahi kuona Diamond anasema labda anashindana na msanii labda Harmonize kupitia Spotify. Kwa hiyo kile ambacho wamekizoesha na mashabiki wanapita nacho. Kwa hiyo wasanii pia wanatakiwa wajaribu kuwa convince mashabiki, yani kuna mtandao bwana unaitwa Spotify, watu tuende kusikiza pia nyimbo zetu kupitia mtandao huo.
Lakini story kubwa ni kwamba Burna Boy kupitia baada ya kufanya baada ya ngoma yake kufanya maajabu haya kufikisha streams milioni 200, ndio imekuwa album ya kwanza kwa msanii wa Afrika kupata mafanikio hayo.
Okay.
Wow.
Yeah.
Haijaitokea. Yes, kwa hiyo hongera sana mshikaji wangu Burna Boy.
Yes, bwana, baada ya story hiyo hapo tunaenda short break. Baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo zimake headlines kwenye upande wa dunia. Alright.
Yep.
We back again in trending za kibabe. Mimi naitwa Miss D Janjiz of Tiger TZ.
Alright.
Sasa hivi tunakuletea story ambazo zimemake headline upande wa duniani. Uko mbele mbele huko.
Optaiga, kunani leo?
Rose shemeji yetu. Aliwahi kuwa shemeji yetu.
Nani tena?
Rick Ross.
Okay.
Umeona bana.
Rick Ross. Waka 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 waka.
Mambo ya waka waka.
Yeah. Hivi mnakumbuka aliperform lini Bongo au mlikuwa mjazaliwa?
Kitambo sana,
Ameshakuja Bongo.
Kitambo.
kitambo sana.
Unajua kuna Bongo kuna Bongo alitupiga ni enzizo anakuambia oya, hivi mnajua yule aliyekuja sio Rick Ross?
Mimi nimewahi kusikia hizo story.
Yaani eti mimi nilikuwepo pale club.
Yule.
Sasa muda unafika jamaa Rick Ross hajatokea, anasema sio airport kuna matatizo gani, wakaamua atafute bonge bonge lolote. Enzizo na mtumbo huyo. Nilipataga yani sio ilikuwaje, lakini da tulidanganywa sana. Sasa Rick Ross bana ametangaza. Amesema sasa kwa sasa yuko tayari kufanya tour, kuperform katika bara la Afrika. Sasa hajatangaza kwamba ataenda katika nchi zipi, lakini nyie kwa jicho lenu kama watu ambao mpo kwenye tasnia hii hapa ya utangazaji, unahisi anaweza kapita wapi wapi na wapi?
Mimi naiona Tanzania.
Na Nigeria. Tanzania ipo ndugu yangu, shemeji tena.
Of course. Tanzania hata kama japokuwa kuna mniaje lakini naiona Tanzania.
Yes, Tanzania. Tanzania ipo we.
Okay.
Kwa sababu pia ana kazi na Diamond, si ndio?
Of course waka.
Ashafanya kazi na Diamond, yes, kuna Waka, lakini pia ni moja kati ya watu ambao nimewahi kuona ana wafollow sana wa Tanzania, yani hivi vidada hivi. Ashawahi kumfollow.
Au tutegemee big, big surprise ya Wasafi Festival ya Dar kawepo.
Wow, itakuwa
Rick Ross.
Inawezekana.
nzuri. Itakuwa nzuri.
Ingani katika mwendelezo wa kuniaje huko. So kitu kizuri naamini pia kama atakuja wasanii wengine pia waitumie hiyo chance
Ya ushemeji mwema.
Ushemeji tena.
kufanya collab. Watu kama kina Mario, achana tuna mambo ya Mia Moza hapa Bongo, aende kidogo na Afrika dunia.
Yes. Baba K huyo.
Au sio?
Yeah, Baba K.
Tuendelee.
Ndio hivyo bana, kiukweli hata akija atakuwa ametisha sana kwa sababu mara ya mwisho Bongo kupokea wasanii wa nje. Unajua Fiesta zamani walikuwa wanaleta wasanii, sema sasa kuna time waliacha hizi mambo za kuleta wasanii wa nje kwa sababu wanadai walikuwa wanalipa pesa nyingi sana.
Yes, Fiesta ilikuwa kawaida, yes. Waliacha hizo miaka kama miwili hivi sijawahi kuona wasanii
Kwa hiyo wakaamua pesa kama hiyo waendelee kuwekeza kwa wasanii wa Bongo, kwa sababu mwisho wa siku unawaleta lakini haukuzi sana yako.
Yes.
Kwa hiyo endelea kuwapa platform wasanii wa kibongo, ile fedha ambayo ulikuwa unampa Rose si mamilioni igawe kidogo kwa wasanii wa hapa hivi.
Yes.
Kwa hiyo akija atakuwa akafanya kitu kizuri of course, yeah.
Yes, na nadhani show yake itakuwa yani kubwa sana kwa sababu unajua Rick Ross amekuwa kwa sababu ya pia ya
Yeah. Kwanza wala hata viingilio vyenyewe sio vya mchezo, kwa sababu wale show zao unakuta anapiga labda Superdome pale.
Yeah.
Kiingilio sio mchezo. So 10,000
Ndio.
Utaenda?
sio.
Kwa udhamini wa Manara nitakuwepo.
Unakumbuka ile show ya Mondi kiingilio cha chini pale Lamada ilikuwa sio 100,000?
Yeah.
100,000, yes, yeah.
Ah.
Sasa Rose una
100,000 na watu, yani ile show ya Diamond nikwambia sasa watu ambao walikuwepo, mimi nilikuwepo.
Nilikuwepo hiyo. Mimi sikuenda kama mtangazaji kama wewe.
Ni watu ambao no, mimi sikuwa mtangazaji.
Mimi nilienda kama cash man.
Yani sikuwa mtangazaji, nienda kama familia, yes.
Osi familia.
Watu ambao walikuwepo ni watu ambao yani unaona kabisa ni hadhi ya juu.
Ah, wewe familia hujatoa hela.
Hakuna mtu ambaye utamwona bodaboda, sijui watu.
Wewe.
No, sasa sinaelezea, si show na tunaongea ukweli.
Hata bodaboda hapo
Boda boda
Na pia ule kujaa.
wanamsikaje wanangu.
tumefutaje hapa?
Na ile kujaa, yani sio watu wengi, yani unaona kabisa ni, na pia Diamond alifanya show ambayo ilikuwa kubwa kwa sababu pia viingilio vilikuwa vikubwa.
Utapigwa?
Ile show imeisha saa 11 asubuhi. Yani kuperform juu ya kuperform ngoma baada ya ngoma. Kuna set zinaingia pale, jukwaa linabadilika inakuwa sijui ni sehemu ya chumbani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hivyo anavyozungumzia show ya Rick Ross haiwezi kuwa eti 10,000 kiingilio kama Diamond alishawahi kufanya show ya 100,000 na watu waliingia. Why Rick Ross? Kwa hiyo watu wajipange. Mimi natamani awepo hapa. Kupitia Hamisa pia nadhani atakuja kwa sababu washawahi kufanya naye kazi nyingi na hivyo shem shem.
Kazi nyingi, kazi gani?
No, si balozi yule.
Sawa sawa.
Yeah, of course. Bwana, mambo ni mengi sana studio. By the way, pia kwa udhamini mkubwa kutoka Clear Optics, mwamba huyu hapa ambaye anafanya tunashare kwenye upande wa miwani.
Yeah, yo.
Miss D amewaka kabisa pale. Tiger, hebu waambie watu jamaa anapatikana wapi?
Salamanda Tower ground floor. Umeona ukiingia pale mkono wa kushoto utakutana na mshikaji ana uchebe fulani. Mwambie nataka kupoa kama Janjizi au Hot Target TZ, Miss D, anapopoa akiwa kwenye kipindi
Au Miss D.
Miss of Jango.
cha trending za kibabe, then atakuhudumia kwa bei nafuu kabisa.
Ngoja bwana nikumbushie. Unajua wakati tupo kwenye graduation party ya ndugu yetu Beatrice, yeah, of course mfanyakazi mwenzetu.
Beatrice yao.
Yes.
MC akasema jamani, mamisi wenzake na Beatrice wapite hivi.
Na yeye akapita.
Nikamkumbusha ndugu yangu, wewe ni Miss D, mbona upiti?
Ya huyu Miss Bonyokwa huyu. Alikuwa Miss Bonyokwa mwaka juzi.
MC tukamuita tukamwambia mvue umisi huyu. Sasa wenzako wanaenda wewe uendi, maana yake nini?
Bana, nyuma kamera Munix. Yes, tukutane kesho Ijumaa, baada ya Ijumaa tukutane Jumatatu.
Yes, Ijumaa Friday.
Yes.
Alright.
Kesho siku ya biriani. Siku jamani tuje na biriani, yani tunakuja kizembe. Hapa tunakula biriani.
Kutoka seafood kesho seafood wana jambo lao.
Okay, tuje hapa na chakula, tunapiga story huku tunakula ndugu zangu.
Au sio?
Tunabadilisha mandhari. Au unasemaje director?
Here we go, here we go, here we go.
Au fresh kama ndio hivyo.
Kesho hapa tunakuja na unyama.
Mchango.
Shehe.
Of course, see you until next time.
Hela za 40 shehe.
Oa, tupige picha ya pamoja watatu kwanza hapo.
Shehe za.
Tupate picha za kupost baadaye.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazotrend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.